Ananitaka sehemu ya 17. Ilipoishia hapo nikaona itakuwa mbaya zaidi. Kama nimekosakosa kulogwa alafu niharibu ndoa ya watu itakuwa mbaya sana kwangu. Baada ya maongezi marefu ya ugomvi, Baba Tamimu alianza fujo. Siondoki hapa bila ya wewe kunipa jibu la kurudiana na mimi. Umeondoka na kuacha nyumba, unajua gharama yake. Baba Tamimu alianza kutimua nguo za pale, wateja nao wakatawanyika. Baba Tamimu akaja nilipo na kunikaba. Endelea. Wewe binti unijui mimi vizuri. Alinibananisha ukutani, sikuweza hata kujitete sababu yeye ni mwanaume. Nguvu zake ni nyingi kuliko zangu. Katika nivute ya huku na huku, alikuja kijana mmoja. Sio mgeni, aliwahi kuja kununua nguo kwangu. Alipoingia na kuona nimebananishwa, akaokota chupa ya soda iliyokuwa pale, akanyata mpaka kwa Baba Tamimu na kumpiga na chupa ile kichwani. Kitendo kilichofanya Baba Tamimu kupoteza fahamu pale pale na kuanguka chini. Vipi dada, upo salama? Nilikuwa na kohoa kwa loba nililolipata. Nipo salama, nilimjibu yule kijana. Nilipotazama chini, moyo ukajawa na wasiwasi nilipona damu za Baba Tamimu. Umemuua jamani, nitafanya nini mimi? Nilianza kulopoka ujinga. Hapana, hukutakiwa kumpiga. Ushaniletea matatizo. Huyu ni mjeshi. Nilianza kulia kwa uoga. Lakini yule kijana alinipa moyo. Usijali. Ajafa kazimia tu. Tumuwaishe hospitali kwanza alafu tutajua kitakachoendelea. Kwa bahati nzuri yule kaka alikuwa na gari. Pia nje kulikuwa na gari la Baba Tamimu. Tukampakai Baba Tamimu hadi hospitali. Kwa kuwa bado alikuwa kazimia. Yule kaka alinambia kila kitu atamaliza yeye, mimi nimsubiri kwenye gari. Madokta walikuja kumsaidia kumpoke, akaingia nao ndani. Na baada ya muda wa kama dakika 15, yule kijana alirudi. Imekuwaje? Nilimuuliza kwa wasiwasi mkubwa. Kila kitu kipo sawa, japo kuna tatizo kidogo. Yule kijana alinambia hivyo na kufanya wasiwasi uongezeke. Tatizo gani tena? Nilimuuliza vizuri ili nipate habari kamili. Tatizo kuwa nilipompeleka pale, wakati wanamkagua alikutwa na kitambulisho cha jeshi. Hivyo pale wamempa huduma ya kwanza, matibabu kamili, atahamishiwa katika hospitali ya jeshi. Hivyo wamepiga simu kwenye kambi, wanakuja kumfata. Kama akiamka itakuwa mbaya kwangu na kwako. Nilikuwa na kuomba tukimbie ili jiji. Kukimbia na mimi? Wewe nani kwanza mpaka nikimbie na wewe? Pia sijifanya kosa lolote. Kwani kafa si ajafa. Nilimwambia kwa ujasiri, ila ukweli nilikuwa ni shadata. Kumbuka gari lake kaliacha pale ofisi kwako. Na mimi ndio nimpepiga kukuokoa wewe. Kama wewe hautokubali kuwa haujampiga, nani atakuwa amempiga? Yule kijana aliniuliza. Wewe ndio umempiga. Nilimjibu hivyo. Na yeye alinijibu. Hakuna mtu aliniona kama mimi nimempiga. Hivyo kesi itabaki kwako. Kama mimi nikikimbia bila wewe. Kabla maongezi hayajaisha, yaliingia magari mawili. Moja lilikuwa gari la kijeshi la kubeba wagonjwa, na lingine lilikuwa gari la jeshi lililobeba wanajeshi kadhaa. Kibaya zaidi, ndani la lile gari alikuwepa anti, mume wa Baba Tamimu. Kabla sijafikiria kuficha uso wangu, anti aliniona, akanipiga jicho kali sana. Tembeza gari. Nililopoka kwa sauti kumwambia yule kijana atoe gari pale. Alilitoa na safari ya kundoka eneo lile lilianza. Tulitoka pale. Kichwa kilikuwa na mawazo sana. Je, ni kosa gani nimefanya? Mbona maisha yangu yanaanza kuharibika? Niliganda kwa huzuni. Na tulipokaribia karibu na duka langu, Tulikuta mapolisi na baadhi ya wanajeshi karibu na eneo lile. Hivyo tulipitiliza pale. Kichwani niliwaza, kwani nini kingine kilichotokea kwa Baba Tamimu? Mbona sioni jambo la kufanya mapolisi kujaa ofisini kwangu? Kwa hiyo tunaenda wapi? Nilimuuliza yule kijana. Inabidi tuukimbie huu mkoa. Nini wewe chizi nini? Kuama na hamaje bila kujiandaa? Kwani umemuua? Mbona jambo dogo unalikuza? Baada ya kumpigia kelele alisimamisha gari. Aya, shuka, siwezi kukubembeleza kila muda. Kama umeamua kuondoka ondoka, sikujui unijui. Nilifikiria sana ila kwa pale sikuwa hata na mia ambayo ingeweza kunipeleka nyumbani. Kibaya zaidi hata simu sikuwa nayo. Sawa, twende unapotaka. Gari ilizidi mwendo. Nililala na nilipoamka usiku ulikuwa ushaingia. We mkaka, njaa inaniuma. Sawa, ngoja tutafute holeti ya karibu. Usiniite mkaka, naitwa Fabi. Sijui wewe jina lako nani? Mi naitwa Fatuma. Tulimaliza maongezi. Fabi alipaki gari nje ya hoteli moja kubwa tu, ambayo kwa muonekano wanaingia watu waliojipata. Tuliingia mpaka ndani mimi na Fabi. Aliniagiza chakula cha maana. Tukaanza kula. Tulipomaliza kula, tulienda mapokezi. Alilipa bili na kuulizia vyumba. Dada, naweza kupata vyumba viwili? Alimuuliza yule mhudumu. Viwili amna, kimebaki kimoja ila kina vitanda viwili. Alitaka kukataa. Tukatafute chumba nyingine. Ila nilimwambia achukue tu, hakuna shida. Tuligewa ufungua mpaka kwenye chumba alichochukua. Kilikuwa kikubwa sana. Kwa kuwa nilikuwa nimechoka, sikuwa na maongezi naye. Nilipanda kitandani na kulala. Asubuhi mawazo ya tukio la jana yalinijia na kufanya niamke. Nilipoamka na kuangalia kitandani alipolala Fabi, nilishtuka sana kwa nilichokiona. Itaendelea.